Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
420,000. 600,000 kabisa hamna. Labda kuna sehemu walipewa, lakini sisi hamna, kwa sababu ni shilingi 70,000 kwa siku. 70,000 kwa siku zilikuwa siku ya semina 2, siku ya kufuata vifaa ya 3, siku ya kusimamia ya 4, na siku ile ya nani, na siku ya 5. Kwa hiyo ilikuwa jumla 350,000. Kwa hiyo 350,000, kuna hela ya chakula 20,000 20. Kwa hiyo basi 20,000 na 20,000 ya juzi siku ya uchaguzi na 20,000 ile siku ya kwenda kupata vifaa. Jumla 60,000. Pesa na nauli 20,000. Nakwambia mimi nilikimbia hata muda nilipofika nyumbani sijui. Kituo chetu tulipokuwa tumesimamia sisi. Nilikuwa msimamizi mkuu. Unasimamia kituo. Kituo kile kinakuwa na watu watatu. Msimamizi mkuu, msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2. Tukatoka hapo sasa kwenda katani kwa ajili ya kujumuisha matokeo. Tumefika katani na kuambia tumezingirwa. Kituo changu na watu 500. Waliokuja kwenye kura hawafika hata 50. Walikuwa 53. 53. Yaani matokeo ya pale kituoni yalikuwa sawa, lakini tulipofika huko katani sasa ndio shida ilikoanzia. Lazima matokeo yaende sambamba na mambo. Hakikisha kituo chako unafikisha 95%. Ya 95% wanafikishaje? Watu wametokeza kujipigia kupiga kura ni 50. Ndio hivyo. Walituporomoshea mawe nakwambia. Nasikia mawe tu kwenye mabati. Kwa sababu sisi pale kijijini tulipo pana taa tuna zile tochi walizotupa, lakini huko pembezoni ni giza. Kwa hiyo sisi tunaonekana, wao hatuwaoni. Wamerusha mawe, tumekimbia tukaacha masanduku. Lakini baadaye nafikiri mtendaji wa kata na maaskari polisi walikuwepo pale, gari ikaja kubeba masanduku ikarudisha Bomani. Kwa hiyo mida saa 6 usiku tukapigiwa simu tuende Bomani tukakamilishe matokeo. Inaongezeka.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Oktoba 29, 2025 ilikuwa ni siku ya kupiga kura nchini Tanzania, ambapo tukio lililoambatana na madhara makubwa, huku maandamano na vurugu zikitamalaki katika taifa hili la Afrika Mashariki. Macho ya Watanzania walioandamana na maeneo jirani walishambuliwa kwa risasi na kusababisha majeruhi na vifo kadhaa, ambapo idadi kamili ya vifo na majeruhi haijatajwa mpaka sasa. Ndani ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, siku hii iliangukia katika Dominika mbili, Dominika 30 na ile Dominika ya 31 ya mwaka C wa Kanisa. Kwa hakika wapo Wakristo waliosali Dominika ya 30 lakini hawakubahatika kuiona Dominika ya 31 huku wakiwa wamefariki katika kadhia hii. Jumapili ya 31 ilifika huku waamini waliokuwa salama walifika kanisani kusali kwa uchache mno, huku taratibu za ibada hii za misa zikiendelea kama kawaida. Mahubiri hayakuonesha kama kuna tukio limetokea, lakini hali mioyoni mwa waamini ilikuwa na jambo. Wakati wa sadaka ulifika, huku waamini wakaijongea kutoa sadaka zao.
Miongoni mwao walitoa sadaka katika kanisa moja Katoliki la Mitume. Alikuwa Mkatoliki mmoja ambaye ofisi yake ndiyo ilikuwa inasimamia uchaguzi huu pahala hapo. Wakatoliki kanisani wakawa wakikonyezana huku wengine wakiguna mioyoni mwao. Baadaye ulifika wasaa wa kukomunika. Mkatoliki huyu alisimama na kwenda kukomunika huku miguno na kukonyezana kuendelea. Ndugu huyu alikomunika na kisha kurudi kuketi, kupiga magoti na kuketi katika benchi ambalo halikuwa mbali na mabenchi machache yasiyozidi matano kutoka benchi la mwisho upande aliyoketi. Waamini hao wakikumbuka mengi juu ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata baadaye. Baada ya ibada hii, mjadala ulikuwa mzuri sana wa hawa jamaa kuwa wanatuletea shida, sasa amefanya kitubio. Mwingine akajibu kuwa inawezekana amefanya kitubio, maana tangu Jumatano hadi Jumapili ni mwendo wa siku 5, pengine paroko ameshamuungamisha. Jamaa mwingine kando akasema, unajua wizi wa kura na vifo vya vijana hawa dhambi zake haziwezi kufutika wakati wa sala yanakuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndugu hawa wanaendelea kuongea. Msikilizaji wangu, kumbuka watu wanatoka kanisani. Dada mmoja akasema maneno haya, unajua sote tuna dhambi. Mimi binafsi dhambi yangu inayonitesa ni uzinzi, lakini napambana nayo, japokuwa katika dhambi hii nimepata watoto, sijaolewa, nafanyaje na umri unaenda? Hili namuomba Mungu, yeye mwenyewe ataamua katika hili, lakini sio dhambi ya kuiba kura na kuua watu wasio na hatia. Mimi huko simo. Baadaye kila mmoja kuchukua njia yake.
Sasa najua sio rahisi, yani sidhani kwa sababu yani sijui hakusoma upepo mapema, alafu sijui wanaomshauri wanamdanganya. Yani shida ya kwamba yeye hata waliomo naye ndani, si ajabu hata hizi vurugu zinaanzishwa na waliomo humo humo ndani, kwa sababu na wao hawamtaki, kwamba kwenye nani yake kuna makundi, wewe unaenda kuwatoa, wewe unafikiri watafanya nini kama sio kutafuta watu? Alafu unaona polepole amesha trend, unaenda kumteka, japo hatuwashumu kwamba ni wao wamemteka, sio wafanyaje. Wakina Gwajima wanasema mara unawamfungia makanisa, lakini ni kitu kinafanyika. Yule ni mtumishi wa Mungu, ana uwezo wa kumwambia waamini wake wakafanya jambo na wakafanya. Wanaweza akaambia waumini wake wakafanya jambo na wakafanya kuliko wewe. Wa Raila Odinga palitokea fujo zisizokuwa za msingi. Mtu anakuambia anaenda kuzika, badala kumruhusu unaanza kumwekea vikwazo. Watu nafikiri wameshakufa wengi sana. Lakini kuna mtoto wa babangu mdogo amepigwa risasi na amekufa. Watu wamekufa ni wengi, lakini mkianza kuwapiga mabomu na kuanza kuwakimbiza, na maana ndo mwanzo wa kuharibu vitu. Kwa hiyo nyewe waacheni waandamane, unajua. Alafu kwa mfano kama basi, unajua Kwa sababu walianza kuzuia vituo asubuhi. Wakikuona unaingia kwenye kupiga kura wanakurudisha. Walianza kuzingira vituo kwa sababu vituo vingi si vilikuwa kwenye mashule. Kwa hiyo wanaweka ribiti kwenye mlango wa kuingilia shuleni, hakuna kuingia kuna kupiga kura. Wamechoma sana vitu da, unaambiwa. Jana asubuhi nimeona kwenye Al Jazeera wanavyoziburuza sasa. Hawabebi, wanaburuza hapo chini. Mtu anaburuza kama mbuzi.
Wakati MwAnA kweTu anatafakari haya yote, baadaye alikumbuka simulizi hii katika Biblia. Hadithi ya Mfalme Daudi na Absalomu ni simulizi ya kimaandiko inayoeleza mgogoro kati ya baba na mwana ambapo uliishia kuwa uasi na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Inaanza na hasira ya Absalomu baada ya dada yake Tamari kubakwa na ndugu yao wa kambo Amnoni, ambaye baadaye Absalomu alimuua ili kulipiza kisasi. Tukio hili lilisababisha Absalomu kukimbia uhamishoni na kuleta mpasuko mkubwa kati yake na Daudi. Baada ya muda, Absalomu alirudi akapata umaarufu mkubwa na hatimaye akamvua Daudi mfalme, jambo lililomlazimisha Daudi kukimbia Yerusalemu. Vita vya mwisho vilipiganwa kati ya majeshi yao, ambapo Absalomu aliuawa na jemedari wa Daudi Yoabu. Licha ya amri ya Daudi kwamba asiuawe, Daudi alihuzunika sana kwa kifo cha mwanawe, ingawa Absalomu alikuwa adui aliyekuwa amejaribu kumpokonya ufalme. Simulizi hii inaanza na ubakaji wa Tamari na ndugu yake wa kambo Amnoni. Miaka miwili baadaye, Absalomu anamuua Amnoni ili kulipiza kisasi kwa dada yake. Baada ya mauaji hayo, Absalomu anakimbilia Geshuri. Baada ya muda, Daudi anamruhusu kurudi Yerusalemu, lakini hawapatani ipasavyo, na Absalomu anakaa miaka mingi bila ya kumuona baba yake akiwa amejawa na tamaa na kinyongo. Absalomu anapanga njama ya kuasi dhidi ya Daudi. Hapa anapata uungwaji mkono wa watu wengi na kujitangaza kuwa mfalme huko Hebroni, jambo linalomlazimisha Daudi kuondoka Yerusalemu. Daudi anakusanya jeshi lake na kutoa amri kwamba wamfanyie Absalomu upole. Majeshi yanakutana vitani katika msitu wa Efraimu. Wakati wa mapambano, nywele ndefu za Absalomu zinanasa kwenye mti na ananing'inia hewani. Yoabu, jemedari wa Daudi, anamchoma kwa mkuki mitatu na kumuua, licha ya amri ya Daudi ya kumwacha hai, ingawa Absalomu alikuwa adui yake na mpinzani wa kifalme. Daudi anaugua sana kwa kifo cha mwanawe, analia kwa huzuni kuu akisema maneno haya: E mwanangu Absalomu, mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti ningalikufa mimi badala yako. E Absalomu, mwanangu, mwanangu. Kwa kifupi, hiki ndicho kisa hiki ambacho kilimjia MwAnA kweTu katika kumbukumbu zake. MwAnA kweTu akiwa katika haya yote ya Mfalme Daudi, na baadaye kutambua kuwa hata Vatican na wao walitoa neno juu ya hali hii iliyotokea nchini Tanzania tangu Oktoba 29 na siku zilizofuata mwaka wa 2025, huku Baba Mtakatifu Leo wa 14 kuyasema maneno haya:
Preghiamo anche per la Tanzania, dove dopo le recenti elezioni politiche sono scoppiati scontri con numerose vittime.
Jamani, tuliombee taifa la Tanzania. Vurugu baada ya uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Kumetokea maandamano, vurugu, mauaji na vifo vingi. Ninaomba nyote kuepuka aina yoyote ya makabiliano na njia ya kufuata nia ya mazungumzo tu.
Invito tutti a evitare ogni forma di violenza e a percorrere la via del dialogo. Questo pomeriggio, nel cimitero del Verano, celebrerò l'Eucaristia in suffragio di tutti i defunti. Spiritualmente mi recherò presso le tombe dei miei cari, come pure pregherò per i morti che nessuno ricorda.
Mchana huu nitakita kambi katika makaburi ya Verano Nitaadhimisha misa ya Ekaristi Takatifu kwa ajili ya wafu wote waliofariki. Kimsingi nitatembelea hadi katika makaburi ya wapendwa wetu na kuombea wafu ambao hawana mtu yeyote anayewakumbuka.
Ma il nostro Padre Celeste ci conosce e ci ama uno per uno e non dimentica nessuno. La visita al cimitero, in cui il silenzio interrompe la frenesia del fare, sia dunque per tutti noi un invito alla memoria e all'attesa. Commemoriamo dunque il futuro. Non siamo chiusi nel passato, nelle lacrime della nostalgia.
Baba yetu wa mbinguni anajua na anapenda kila mmoja wetu afahamu kuwa hajamsahau mtu. Tukio la kutembelea makaburi haya ambapo upambo na ukimya uliotamalaki unaovunja msongamano wa shughuli zote kwetu. Huu ni mwaliko wa kukumbuka na kuwa tayari tayari. Hivyo basi na sisi tuyasahau yaliyopita, tungoje yajayo, kuepuka kuwa wafungwa wa yaliyotokea awali. Mariamu mama wa Sabato Takatifu atufundishe kujiamini na kuwa watu wa matumaini.
Nemmeno siamo sigillati nel presente come in un sepolcro. La voce familiare di Gesù ci raggiunga e raggiunga tutti, perché è la sola che viene dal futuro. Ci chiama per nome, ci prepara un posto, ci libera dal senso di impotenza con cui rischiamo di rinunciare alla vita. Maria, donna del Sabato Santo, ci insegni ancora a sperare.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa kifupi, makala haya yanaeleza kwa kifupi kile kilichotokea, huku muktadha wa makala haya wa MwAnA kwetu siku ya leo ukitazama mazingira ya kanisa.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda.
Basi ni hatari. Na watu unaona watu waliitikia wito, ili kulinda kura yako kaa nyumbani. Watu hawakutoka. Ndio hivyo, kwa sababu sisi yani huwezi ukaniambia kwamba eti yule padri wa Mafinga amejiteka kwa sababu ya wanawake na madeni. Yule mhadhiri wa chuo kikuu amejiteka kwa sababu ya wanawake na madeni. Sijui yupi amejiteka kwa sababu ya hivi. Kweli inakupa inaingia kichwani kwamba sababu iwe moja, yani sababu iwe moja, yani mtu from nowhere aache gari lake pia akajiteke akapande basi. Eti mtu akajiteke akalale kichakani hajitambui. Asijiteke akakae kwenye hoteli nzuri akala akashiba. Eti mtu akajiteke akajitese karibia kufa. Hiyo inakuja akilini kabisa? Haiji. Mtu ukijiteka sasa hivi unakaa mahali pazuri, unapiga simu kwamba nimejiteka, unazima simu zako hivyo, unakaa umetulia. Sasa wewe ukajiteke ukalale mahali eti mpaka begi linaliwa mchwa, umejiteka. Si wanasema eti alikuwa anataka kuacha upadre, hawataki kumsikiliza. Renatus Nkwande anasema huyo padre alikuwa ni wa jimbo, alikuwa anafanya kazi jimbo la Mwanza. Hivi mtu akitaka kuacha anasema au anaondoka? Si unaondoka bila kuoga? Kwani kuna mtu eti unataka kuacha upadre unashauriana na nani? Anasema Nkwande anasema waache kabisa, waache kusema vitu ambavyo havipo. Kanisa lina utaratibu wake na wenyewe mapadri wanajua. Mtu akitaka kuacha hashauriani na yoyote. Sisi huwa tunasema tumeachana naye baada ya kutokumuona, baada ya mienendo yake kuwa haieleweki. Lakini huyu hapa alikuwa ni mtumishi wetu na ametoka ameenda zake kwao kukula likizo. Eti alikuwa anataka kuacha, hawamsikilizi. Kwa hiyo sisi eti ndo akajiteka. Jamani, yaani mtu ukisikiliza yale maelezo unajua kabisa maelezo ni ya kupika. Mtu akisha kuanza kukutilia mashaka tena, unajua anaongea kwa Kwamba yeye yuko sahihi. Ila kwa kweli serikali ilipo haiwezi kupambana na watekaji. Uongo mbaya. Watu wengi wamepotea katika mazingira ya kutatanisha na hawaeleweki. Yaani mtu akishatolewa nyumbani kurudi kwake ni ngumu. Na haya yote yametokea kwa sababu ya Polepole. Singemteka Polepole wala watu wasingetokea. Yaani walienda kupiga kura wale wagombea na familia zao. Sisi tulikuwa na mgombea mmoja wa ACT diwani, mawakala wake wote walikuwa ni wa nyumbani kwake. Hiyo ACT Wazalendo. Yaani mawakala amechukua dada zake, wadogo zake, yaani ni wa nyumbani. Hajapata kura. Anapata kura zipi sasa? Kwa mfano hata kama angeshinda anapata kura zipi? Kushinda ni miujiza. Mwisho wa siku watengeneze mfumo ule wa kupiga kura kama Marekani wa elektroniki. Anasema watengeneze mfumo wa kupiga kura kama Marekani wa kielektroniki. Kadi yako ukishachanja inasoma. Sasa kwa kweli
Kama ni maisha yako fata, we dada, well on, well on, well on, well on, think that's the way. Well on, well on, well on, think that's the way. Leo paka ni mawazo, hakuna ni ya chango. Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Well on, well on, well on, think that's the way. Well on, well on, well on, think that's the way.
Naye Baba Mtakatifu Leo wa 14 anasema anatuombea. MwAnA kWeTu anakubali ni kweli Baba Mtakatifu anatuombea, hili ni jambo zuri, lakini kuna wakati yapo mambo yanahitaji kutenda kwa mwanadamu, na ndiyo maana Kardinali Francis Arinze aliwahi kusisitiza sala na matendo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You are not active for Christ in society. You notice the apostles, the night that Christ was captured, Jesus chose Peter, James, and John and said to them, pray that you don't enter into temptation. They were tired. They were sleeping. He went again, woke them. They were still sleeping 3 times. But Judas was not sleeping. Judas was very active. He was organizing all over the place. And the apostles didn't realize what he was doing. And then he sold their master in their very presence. Then they woke up. And when Peter saw his master was arrested, he said, no, that, not in my presence. He got out his knife, his sword, and he got the ear of Malchus. Probably he wanted to cut off the whole head, and Malchus must have dodged. And Christ did not even approve of this sword work. Christ must have said to Peter, when I told you to pray, you were sleeping. And Judas was active. Now they have arrested me, you bring out your sword to fight for me. Thank you. Put your sword back where it came from. So Peter said, I don't understand anymore. Many Catholics are like that. They won't speak for Christ. They won't come out in public. Then when evil people have captured the day, they go like Nicodemus at night and begin to pray. But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kuna wakati matendo yanahitajika zaidi. Baba Mtakatifu, mioyo yetu ina vidonda vingi katika hili, maana adui alianza kuteka, kulawiti, kubaka, kuua moja mmoja, na sasa wanauawa wengi. Sisi bado tunasali tu. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, huu ni wakati wa kutenda. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.